Kitenge TV bado tuko hapa Kariakoo, hali bado inaendelea, watu wanazidi kusogea, lakini unaona moshi bado unatoka. Wafanyabiashara wengine ambao walitamani kufanya leo kazi wamebaki midomo wazi, wamesimama wakiwa wanashangaa kwa sababu kuna mazingira ambayo hutakiwi kuingia. Serikali wameweka tayari uzio kwamba hapa sasa hutakiwi kuingia. Pole sana.
Sisi bado tushapoa ndugu yangu, huu moto wa leo unatuchanganya sijui namna gani. Tatizo kwa nini? Tunajiuliza umeme au nini?
Wewe ulikuwa ni kama nani hapa Kariakoo?
Sisi baba ni wafanya biashara kama kawaida ndugu yangu. Tunalia biashara zetu ziko ndani na zimeungua moto, hatuelewi tuanze na nini mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi wewe umeathirika kitu gani kwenye hali ambayo hii imetokea sasa hivi?
Kuathirika, nimeathirika sana ndugu yangu. Kwa sababu kwanza ni msingi nimeathirika, biashara imeondoka, sijui nianzie wapi na nimpate nani mpaka nisaidie mpaka sasa hivi. Yaani tunalia tu ndugu yangu.
Kwa wastani ni pigo kubwa, sababu kuna watu wamechukua mikopo benki wote, yani inabidi warudishe, lakini sasa hivi wanashindwa waanzie wapi. Mali zimeteketea.
Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama kabisa.
Salama.
Wewe ni mhusika hapa kama mfanyabiashara?
Mimi ni mwananchi tu wa kawaida. Tunasikitika kilio kikubwa taifa, pengo kubwa lilotukuta pa Dar es Salaam. Ni mwananchi tu wa kawaida, sio mfanyabiashara.
Taarifa hiyo ilikufikia muda gani?
Saa 1.
Saa 1. Nani alikutaarifu hii taarifa?
Yaani nilipigiwa na mtu hapa mtaa Jangwani. Alinipigia simu akanambia fungua simu kwenye YouTube uandike soko la Kariakoo. Ndo nikaona hilo tokeo la moto.
Kuna ndugu zako ambao wameathirika walikuwa wanafanya biashara hapa?
Ni naye ndio.
Alikuwa ana duka la nini?
Yeye ana duka la vyakula. Hili ni pigo kubwa sana, ni pigo la kitaifa, pigo kubwa sana, kubwa. Sasa ndio hilo pigo kubwa sana la kitaifa.
Poleni sana.
Tushapoa.
Hii ni Kitenge TV, bado nakujuza kile ambacho kinaendelea. Watu wanazidi kushangaa, ni moto ambao uliwaka toka jana saa 12 jioni, lakini mpaka sasa hivi moshi unazidi kutoka, watu hawapungui, wanakuja Kariakoo, wanakuja kushangaa, lakini pia wengine ambao filamu zao zimefungwa eneo la karibu na eneo ambalo moto umewaka, bado nao wamesimama, hawajui nini wafanye.
Ni shida kubwa sana, ni janga kubwa sana lilotokea.
Zile stori za chini chini, umeambiwa sababu ni nini? Zile stori za chini chini.
Sijapata habari za chini chini, bado sijapata.
Wale ndugu zako ambao wameathirika na moto mpaka sasa hivi unawazungumziaje?
Na hapa pole, ni shida kubwa sana kwa sababu bidhaa nyingi sana zimeteketea, hakijatolewa hata kitu chochote. Zaidi ya watu 15 ndugu zangu hapo mle ndani sokoni wanafanya biashara.
Zaidi ya watu ambao wamefanyaje?
15 Wameunguliwa bidhaa zao mle ndani ndugu zangu mimi.
Lakini umemsikia waziri mkuu mipango aliyoweka kwa ajili ya hichi kitu.
Nimesikia. Tunasubiri maamuzi ya serikali itakavyokuwa. Wanafanya uchunguzi ndio.
Pole sana.
Asante.
Watu wanazidi kuongelea hili swala, kile ambacho kimetokea hapa Kariakoo, na wafanyabiashara wengi wamesimama hawajui nini wafanye. Hii ni Kitenge TV, baki na sisi. Kiongozi, habari?
Nzuri.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Pole sana.
Asante.
Wewe ni mfanyabiashara hapa Kariakoo?
Ndio, kakaangu anafanya biashara hapa.
Kakaako ndiye ameathirika hapa.
Yes.
Unazungumziaje tukio hili?
Tukio ni baya sana kwa kweli. Yaani linatuathiri hata sisi wenyewe, najua linaathiri familia kwa ujumla, yani huzuni kubwa sana. Yes.
Sasa unadhani mpango ulioweka serikali wewe unazungumziaje?
Kwa sababu serikali imetoa maamuzi yake na kwa sababu wanaendelea na uchunguzi, lakini tuiachie serikali, hatuwezi kusema mambo mengine. Kwa hiyo ni huzuni kubwa sana.
Kitu gani ambacho kinawasukuma watu mpaka sasa hivi kubaki hapa?
Kwa sababu watu wana biashara zao. Naamini kabisa kwa sababu kila mmoja anataka kuangalia biashara yake. Lakini naamini kwa sababu mpango wa serikali wameuzuia ili kusudi kusiwe na watu kuingia. Naamini wamefanya jambo jema kwa sababu wakiruhusu ambao watu wakuwa watu kwenye biashara zao, wengine hawatafaidika na biashara zao. Kwa hiyo ni mpango mzuri ambao serikali wameacha. Kwa hiyo sisi tunaiachia serikali ifanye uchunguzi wao, then kwamba wataturuhusu tuangalie namna, lakini kinamna fulani watu tumeathirika. Yeah, Asante sana.
Poleni. Bana, hili ni tukio la kitaifa. Kumbuka hili ni soko kuu, soko kuu hapa Kariakoo, na lina matumizi mengi na watu wengi wanaitumia. Hii ni Kitenge TV, behind the camera yuko Pizzo Ida Kanana Sani Mzuzuri ndio jina langu. Bado tuko hapa Kariakoo kukujuza kile ambacho kinaendelea. Baki na sisi.